Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Tuelekee katika uwanja wa vita kati ya Urusi na Ukraine. Urusi imefanya mashambulizi ya kambi za anga na mashambulizi mapya mazito. Inaelezwa kwamba ni mashambulizi ambayo yalishambulia katika vituo vilivyopeleka silaha hasa za Wamarekani. Kambi za Wamarekani zashambuliwa huko nchini Ukraine. Na hii ndiyo taarifa zaidi. Basi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Urusi imeendeleza mfululizo wa mashambulizi yake katika miji mbalimbali huko nchini Ukraine, hasa katika mji mkuu wa Kiev. Shambulio la bomu la Urusi lilipiga kambi ya anga magharibi mwa Ukraine na kuharibu ndege 5 na njia za kurukia ndege katika shambulio hilo la pili kubwa la roketi na ndege zisizokuwa na rubani ndani ya siku chache. Ukraine ilidungua zaidi ya makombora 37 ya Urusi na ndege zisizokuwa na rubani 30 usiku kucha, na hii ni kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la wanajeshi akisema na kwamba milipuko zaidi ilisikika katika mji mkuu wa taifa hilo Kiev siku ya Jumatatu asubuhi. Urusi imerusha makombora kutoka kwa washambuliaji wa kimkakati nyuma ya mpaka wake karibu na bahari ya Caspian, wakati ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na Iran zikirushwa kutoka kaskazini na kusini mwa nchi hiyo ya Ukraine. Hali hii inawanyima usingizi watu wa magharibi wanapokuwa wanapambana na jeshi la Urusi. Wanapanga kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini kila wakipanga mikakati yao, Urusi inakuwa inaharibu mfululizo wa mikakati inayopangwa na watu wa magharibi wakishirikiana na Ukraine. Mamlaka zinasema katika taarifa kuhusu majeruhi kwamba makombora hayo katika uwanja wa ndege katika eneo la Khmelnytskyi zilikuwa zikifafanuliwa kwamba msururu huo mpya wa makombora ambao ulifuatia kombora kama hili siku ya Jumapili ulilenga mikoa mingine kote Ukraine ikiwa ni pamoja na Odessa, Mykolaiv na Lviv, mamlaka ilisema. Hata hivyo, watu wengi wanadaiwa kufariki dunia, lakini pia majeruhi ni wengi kutokana na makombora ya Urusi ambayo ni ya mfululizo. Urusi nasema katika majeruhi hao na wale waliopoteza maisha wengi ni wanajeshi, ingawa bado Urusi haikutoa idadi ya wale waliouawa. Urusi inajaribu kumaliza ulinzi wetu wa anga, Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev, alisema kwenye Telegram yake. Matukio ya hivi punde ya Urusi yameshambulia kambi ya anga ya Ukraine. Kiev yashusha makombora ya masafa marefu ya Urusi ambayo yaligonga kambi ya anga ya magharibi mwa Ukraine na kuharibu ndege hizo 5 na njia ya kurukia ndege na kulenga mji mkuu wa taifa hilo kwa makombora ya ballistic katika shambulio la pili kubwa la roketi na ndege zisizokuwa na rubani katika kipindi hiki. Vikosi vya uokoaji vinaendelea kufanya kazi ya kuzima moto katika uwanja wa ndege katika mkoa wa Khmelnytskyi ambapo dampo la mafuta na hifadhi ya kijeshi viligongwa pamoja na ndege na njia ya kurukia ndege. Ofisi ya gavana wa mkoa ilitoa taarifa yake pia kupitia ukurasa wao wa Telegram. Vikosi vya ulinzi vya anga mjini Kiev vinadai kudungua makombora 11 ya ballistic ya Iskander siku ya Jumatatu asubuhi. Msemaji Yuri Ihnat amesema katika television akionyesha uwezo ulioboreshwa wa Ukraine wa kuzuia mashambulizi ya anga. Ilikuwa ni shambulio la 16 katika mji mkuu tangu Mei Mosi. Urusi imeongeza mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vya kijeshi na miundombinu kote nchini mwezi huu, wakati Ukraine inajiandaa kukabiliana na kujaribu kurudisha eneo linalokaliwa na vikosi vya uvamizi vya Urusi. Urusi inajaribu kumaliza ulinzi wetu wa anga na inataka kuona kwamba tunachokifanya si sahihi na pengine hata misaada yetu tunayopata kwa watu wa magharibi isiwe chochote. Ving'ora vya anga vinasikika kila mahali Kiev, na televisheni za ndani zinaonyesha watoto wa shule wakipiga kelele wakikimbilia makazi ya mabomu. Mamlaka ya Ukraine ilisema kuwa roketi nyingi za Kirusi zilikuwa zikionyesha mahali pengine kote nchini. Uchafu kutoka kwa makombora yaliyozuiliwa ulianguka kwenye maeneo matano huko Kiev bila kusababisha uharibifu mkubwa, mamlaka zilisema. Mtu mmoja alilazwa hospitalini. Shambulio la ballistic dhidi ya Kiev lilifuatia msururu wa usiku mmoja ambapo vikosi vya Ukraine vilidungua makombora hayo 37 ya baharini na ndege 30 zisizokuwa na rubani, kulingana na mkuu wa wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Kiev. Urusi imesema ilishambulia viwanja vya ndege, ndege zilizokuwepo, lakini uchunguzi wa redio na machapisho ya amri, kulingana na ripoti kutoka kwa huduma ya habari kupitia shirika la habari la RIA Novosti ambayo haikuweza kuthibitishwa mara moja. Mashambulizi ya asubuhi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora yalilenga maeneo kutoka mji wa Mykolaiv katikati mwa Ukraine hadi Lviv magharibi. Makombora katika mkoa wa Kharkiv ulijeruhi mwanamke, wanawake wanne na watoto wawili. Gavana wa mkoa Oleh Syniehubov alisema kwenye Telegram pia. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na tulikuwa tukitazama kile kilichokuwa kikiendelea katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Urusi sasa imehamia kutumia ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze, lakini pia inaamua kuharibu viwanja vya ndege ambapo inaona huenda ndipo nchi za magharibi zinapotumia kupeleka silaha zao, na sasa wanaamua kuangalia ni wapi zipo kambi za kijeshi za watu wa magharibi. Na siku ya jana Jumatatu asubuhi yameshuhudiwa makombora katika maeneo hayo, na kwamba wameharibu ndege za kivita pamoja na makombora yaliyotoka nchini Marekani, na kwamba Marekani bado haijatoa tamko lolote juu ya mashambulio yaliyofanywa na Urusi. Kimsingi, taarifa zaidi zinadai kwamba Urusi imedhamiria kuondoa kwanza kambi za kijeshi kutoka nchi za magharibi, lakini pia kuharibu miundombinu ya wanayotumia watu wa Ukraine pamoja na kuwale kutoka katika nchi za magharibi ili wasiweze kuendelea na upelekaji wa silaha zao. Na maeneo mengi ambayo wanayagusa zaidi ni pamoja na viwanja vya ndege, lakini pia pamoja na maeneo yenye madaraja kama walivyoanza katika mwanzo wa vita mnamo mwaka jana mwezi wa Februari. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini pia mengi utaweza kuyafahamu, na usisahau pia kushare kwa wengine waweze kuona kile kinachoendelea huko ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.